Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga tunafahamu kwamba kocha ambaye amekaimu nafasi ya Cedric Kaze ni Juma Mwambusi. Hivyo ndani ya Yanga tayari wanatazama ni kocha gani ambaye anakuja ndani ya timu hiyo. Hapa tayari tumemfahamu kocha ambaye anakuja ndani ya miamba hiyo kwa msimu ujao. Lakini pia imeelezwa kuwa mabosi wa klabu ya Yanga wameweka kando mchakato wa kumsaka kocha ambaye atakuja kurithi mikoba ya Cedric Kaze kutokana na msiba aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli katika awamu ya tano. Kaze tunakumbuka alifutwa kazi ndani ya kikosi cha Yanga Machi 7 kwa kile ambacho kielezwa kuwa mwendo mbovu wa timu hiyo ambayo inaongoza ligi msimu huu kwa mwaka 2020 2021. Mechi ya mwisho Cedric Kaze kukaa kwenye benchi ilikuwa ni mbele ya Polisi Tanzania na ubao ulisoma Polisi Tanzania 1 Yanga 1, mchezo ambao ulichezwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Uongozi wa Yanga kupitia mwenyekiti wa timu hiyo Mshindo Msolla uliweka wazi kuwa mchakato wa kumsaka mrithi mpya ndani tayari umekamilika na vigezo ambavyo walikuwa wanavihitaji tayari wamevipata. Hivyo tayari huyo kocha anakuja ndani ya miamba hiyo. Lakini pia habari kutoka ndani ya Yanga wameficha taarifa hiyo kwamba ni kocha gani ambaye anakuja kwa sababu tayari tunafahamu kwa kipindi hichi ambacho tuko kwenye kipindi cha maombolezo, hivyo Yanga wameficha ficha. Lakini pia makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela amesema kuwa kwa sasa hakuna kocha ambaye anaweza kuja kwa sasa, kocha ambaye anaweza kuja ndani ya siku hizi tatu, kwani tumesimamisha vikao vyetu ili kupisha msiba wa kitaifa. Lakini pia inadaiwa kwamba klabu ya Yanga iliamua kuachana na Mfaransa Hubert Velud. Klabu ya Yanga iliachana na Velud kutokana na kocha huyo kuhitaji pesa nyingi zaidi. Lakini pia ndani ya kikosi hicho tayari wamemchagua Sebastian Migne kwenye nafasi ya ukocha mkuu wa klabu hiyo. Sebastian Migne huenda ukawa haumfahamu. Hapa nataka nikueleze tu kwamba Migne ni kocha wa aina gani, kwani ni mzoefu kwenye masuala ya soka ya Afrika. Lakini pia hapa tukienda kumtazama Migne kutokana na historia yake jinsi ambavyo ilivyo, tunamwangalia ni kocha ambaye amepita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya miaka 20 mwaka 2013, lakini pia 2017 akifundisha kikosi cha taifa cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia 2018 2019 akaifundisha Kenya, lakini pia 2019 2020 akaifundisha Equatorial Guinea. Hivyo ni kocha ambaye ni mzoefu kwenye soka la Afrika. Hivyo Sebastian Migne muda wowote atatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia ukiangalia rekodi ndani ya timu hizo zote ambazo amepita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kapita kwa uzuri zaidi kutokana na mambo ambayo ameiyafanya. Lakini pia ndani ya mataifa mbalimbali ambayo ameyafanya, bado hajaweza kufundisha ndani ya klabu, hivyo itakuwa ni kazi yake ya kwanza ndani ya Yanga. Sebastian Migne amezaliwa tarehe 30 Novemba 1972, hivyo ni Mfaransa ambaye anakuja ndani ya miamba ya hapa nchini Dar es Salaam Africans. Je, pia kwa upande wako unadhani ndani ya Yanga ataweza kufanya vizuri zaidi au mambo yanaweza yakawa ni magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media. Likombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.